E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Hii ni kutokana direct hizi ni issue ambazo direct inakuwa nahusisha macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo tofauti tofauti, lakini pia wamezidi ku blow up kila siku kutokana na ile aina ya value ambayo wamekuwa wakitoa kwa namna moja nyingine. So gumzo kubwa bwana katika mitandao ya kijamii ni kutokana na jambo zito ambalo ameweza kulifanya mamake Diamond Platnumz, ambaye huyu jina halisi anakwenda kama Sandra, lakini kwa watu wengi pia amekuwa akimjua kama Mama Dangote, ambaye of course amekuwa akizua gumzo kwa kiasi kikubwa sana, haswa pindi ambapo anakuwa anaweka wazi vitu vingi sana kuweza kumuhusu Zuchu, kwa sababu wamekuwa wakipishana so many times, na of course vitu vyao vingi vimekuwa vikienda viral kutokana na ule ugomvi ambao unakuwepo katikati yao. So kuna issue ambayo imeweza ku blow up kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba bwana Mama Diamond Platnumz bwana ameweza kufunguka mambo mazito au siri nzito zaidi ambazo of course kwa kipindi cha muda mrefu tulikuwa hatujaweza kusikia issue kama hizi, na wala tulikuwa tuelewi kwamba kuna vitu vya ndani kama hivi ambavyo vishawahi kutokea. So hizi ni aina sababu ambazo zimeweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba ndizo ambazo zinamfanya so many times mamake Diamond Platnumz kuweza kumchukia sana Zuchu na kuweza kuona kwamba Zuchu hafai kabisa kuweza kuolewa na mtoto wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye engo ya kimapenzi, lakini pia wamekuwepo wakishirikiana so many times na kufanya pia career iendelee kuwa inaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kutokana wote ni wanamuziki, lakini pia wote bwana wamekuwa wako katika huba zito la mapenzi ambayo yanazidi kufanya pia waendelee kuwa pamoja kila siku. So issue ambayo imeweza kuwa gumzo zaidi ni pale ambapo Diamond Platnumz bwana aliweka wazi kwamba huyu Zuchu ni mke wake kabisa, na hii ilikuwa ni moja kati ya video ambayo imeweza kutrend sana katika kipande cha Snapchat kule, ambapo Diamond Platnumz alikuwa amechill akiwa anadisainiwa na designer wake, lakini pia alikuwepo Sallam SK, alikuwepo DJ Vasi, alikuwepo Zuchu mwenyewe na bodyguard wake pia alikuwepo pale. Diamond Platnumz bwana akawa anadisainiwa na vitu kama hizo. Ni scene ambayo aliweza kuvaa suti fulani hivi ya rangi ya udongo, lakini akawa anaweka wazi kwamba Zuchu bwana right now amekuwa kama vile anamchukulia yuko easy vile, lakini kwa kipindi cha nyuma alikuwa anamchukulia kama bosi wake. That's why right now anahisi kama vile anamweza sana, lakini huyu ni mke wangu kabisa, na neno mke wangu bwana liliweza kutaja zaidi ya mara mbili. So hiyo inamaanisha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz amekuwa akifall kila siku kwa Zuchu na akiamini Zuchu ndiye mke sahihi sana kwa upande wake, kitu ambacho of course kimekuwa kikienda kinyume zaidi na matakwa ambayo ya mamake mzazi, ambaye of course amekuwa akiona dhahiri shahiri kwamba Zuchu huenda akawa sio mke sahihi, na alichokifuata pale ni mali, ni pesa ambazo Diamond Platnumz iko nazo, lakini pia ile fame ya kila siku kuendelea ku excel ya Diamond Platnumz, kwa sababu makubwa anayozidi kufanya yamekuwa akimfanya pia anazidi kuwa mkubwa kila siku, kwa sababu tumeona ameweza kutoa kwa mfano chupa la Komasava ambalo of course limekuwa na remix na msanii mkubwa zaidi Jason Derulo, lakini pia baada ya hapo pia ameweza kutiza utaenda kuangusha nyimbo kubwa tena na moja kati ya wasanii kutoka Morocco ambao wanafanya vizuri, wana population kubwa ambaye anaitwa Said Lamjarred. So hivi ni vitu vyote ambavyo vinazidi kumfanya Diamond Platnumz aendelee kuwa on trending kila siku na vinaendelea kumfanya pia aendelee kuzungumziwa kila siku. So hii ni issue ambayo ikawa ni gumzo sana na vimekuwa vikimchukiza sana mama Diamond Platnumz, na akajikuta kwamba amefika kwenye stage ambayo ameweza kufunguka mambo ambayo ni mengi sana kuhusiana na Zuchu, ambayo of course yamekuwa akimsababishia pia kuendelea kumchukia kila siku, kwa sababu kila mmoja bwana yuko na maamuzi yake ya kuweza kumpenda mtu au kuweza kumchukia. Lakini kwa mama Diamond Platnumz bwana, dhahiri shahiri inaonekana kabisa yeye na Zuchu hazihivi hata kidogo, kutokana na kwamba wote bwana eza ni wanawake, lakini pia wote bwana kuna ile asili fulani hivi wako nayo ya kuweza kuvimba, ni kila mmoja anavimba kwa upande wake. Mama Diamond Platnumz anavimba kwa sababu ana mtoto wake ambaye anampa kiburi hicho ambacho ni Diamond Platnumz, lakini kwa upande pia hata kwa Zuchu anavimba kutokana na kwamba ana talanta ya kuimba, lakini pia amependwa na Diamond Platnumz. So yeye kwa sababu yeye ndo amependwa na Diamond Platnumz, basi anakuwa anavimba pia naye katika circumstances kama hizo. So mazingira hayo ndio yanayosababisha kuweza kupishana kwa muda mwingi sana kati yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe.
Kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni direct zinawahusu hao celebrity ambao wamezidi kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So kilichotokea bwana kimeacha historia kubwa sana, kwa sababu Mama Diamond Platnumz bwana hajaona ini kesi yeye kuweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na Zuchu na kuweza kumdai kwamba Zuchu kwanza ni mwanamke ambaye yuko na ile dharau kubwa sana, na hii alianza kuigundua kipindi tu anapokaribia kuweza kutambulishwa pale Wasafi. Kumbuka kabla hujaweza kutambulishwa, basi Mama Diamond Platnumz pia huwa mara nyingi wanamuhoji ajaribu kutoa neno kuhusiana na vitu kama hivyo, na kitu alichomwambia kama una kumbukumbu nzuri ni kuhusiana na kwamba superstar usiweze kukuingia kichwani, kwa sababu ukisha kuingia kichwani dhahiri shairi utaanza kuwa na dharau, utashindwa kuwa na heshima kama ile ambayo ulikuwa nayo mara ya kwanza na vitu kaa hizo. Na hii pia imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwa sababu Zuchu right now amekuwa ni moja kati ya macelebrity wakubwa sana kwa ule superstar, ni kama vile umeweza kuingia kichwani na kujikuta kwamba kuna heshima na respect fulani ambazo anapunguza. That's why anaweza kuzungumza chochote kile ambacho anajisikia mbele ya mama yake Diamond Platnumz, na mwisho wa siku kikazua mjadala ambao ulikuwa ni mkubwa sana. So hii ni moja kati ya tabia ambayo imekuwa ikimuudhi sana mama yake Diamond Platnumz na kumfanya pia ajikute kwamba yupo katika nyakati ngumu zaidi za kuendelea kumchukia sana Zuchu kwa vitendo ambavyo anakuwa anafanya. Lakini sio hivyo tu bwana, kuna issue nyingine ambayo imekuwa ikimboa kwa kiasi kikubwa sana, ni kutokana na kwamba Zuchu bwana amekuwa akitumia advantage haswa kuweza kuexpress maisha yake kwa kiasi kikubwa sana kupitia mtandao wa Snapchat. So baada ya kuweza kuonekana kwamba ana express sana maisha yake huku bwana, amekuwa akitumia advantage ya kuweza kumsema pia sana mama Diamond Platnumz kwamba ndiye ambaye anamzibia riziki ya yeye kutaka kuolewa na Diamond Platnumz, na hili ndilo ambalo limekuwa likimchukiza sana pia mama yake Diamond Platnumz na kujikuta anachukulia serious misemo kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.